Okay, na kitu kingine ambacho unaweza kufanya na kikakuletea views nyingi na subscribers wengi zaidi ni kufanya contest au giveaway. Unaweza ukatoa kama shindano lolote au unaweza ukatoa zawadi yoyote. Kuna wakati unaweza ukaamua ukasema kwamba labda jamani, nauliza maswali haya, atakayefanikiwa kuyajibu vizuri atapata kitabu hiki labda cha Why Not Today, kwa nini sio leo, A Practical Guide to Greatness. Kitabu kimeandikwa na ndugu yetu Mtanzania anaitwa Dr. George Adriano, yuko Dodoma pale. You see? Kwa hiyo kitu kama hicho ina maana kitafanya watu wapambanie hiyo. Au inaweza kuwa ni pesa ukaweka, sawa? Ukasema atakayefanya jambo fulani I'm going to do this. Kwa hiyo watu wengi wataingia pale kwa sababu ya hiyo zawadi ambayo umeweka. Kwa hiyo watu wengi, lakini unaweka, utakuwa umeona kwenye Instagram tayari kitu hiki. Watu wanakuta wanasema kwamba ili kushinda zawadi hii labda tunatoa sijui mwisho wa wiki au mwisho wa mwezi, hakikisha umefollow account yetu, umelike posti zetu sijui zote au posti sijui 10, alafu umerecommend, umeita watu wengine, umetag watu wengine watano. Atakayefanya hivyo mara nyingi zaidi, sisi tutaangalia, tunampa zawadi hiyo. Na zawadi inakuwa yeah, it's worth it. Unaona kwamba kubonyeza bonyeza tu nini, umelink link watu, unapewa kitu chenye thamani hata cha 200,000, 250,000, 300,000, 500,000. Kwa hiyo watu wanapambania hiyo kwa sababu kwa nini siwe mimi? Lakini wakati wao wakifanya ile ile vurugu za kupambana, wewe channel yako inakuwa. So hiyo ni ujanja mwingine ambao unaweza kufanya. Sijai kufanya hiyo kitu, lakini I'm looking forward to it. Ngoja tafute zawadi nzuri nzuri kidogo tuone tutoe kwenye Success Path Network, alafu tuone na watu watachukua vipi. Na kitu kingine ambacho unaweza kufanya ili kuweza kujiongezea followers wengi, I mean subscribers wengi zaidi na kupata views nyingi, ni kutengeneza video series ili kuweza kuencourage viewers ku follow up. Hii kitu nimetoka kuelezea hapo ya kukuonesha kwenye end screen kwamba ni muhimu kutengeneza end screen, lakini hebu tengeneza video ambazo zina series, yani inakuwa video ina episode 1, episode 2, episode 3, ina mwendelezo, mwendelezo, mwendelezo. Hizi huwa ni nzuri sana kwa sababu somo linakuwa halijaisha, lakini kile kimoja kinakuwa kama kinajitosheleza, lakini kuna kingine tena kinaendelea, sawa? Labda mambo 10 ya kufanya kitu fulani, lakini kuna video zinakuwa ni series inapita bana jambo moja moja. Kwa hiyo mtu akiangalia afu ni fupi inaisha shwa, anaenda nyingine, anaenda nyingine. Kwa hiyo anajikuta kwanza unakuwa na engagement kubwa sana. Ile algorithm au system ambayo inaendesha YouTube sorry. System ambayo inaendesha YouTube itaona kwamba wow, hii channel inapendwa, watu wengi wanaangalia video zake. Kwa nini? Kwa sababu ziko katika mfumo wa series.